You're a bigger fool than I thought. You gonna let somebody
I've been blacklisted. They're talking about censuring me. Dean Clay and the board have asked me to stop working with the sharecroppers or else. They say that it is not my fight.
1 1,000, 2 1,000, 3 1,000.
Denzel Washington ni mcheza filamu, mwandishi wa filamu, mwongozaji wa filamu na mtayarishaji wa filamu maarufu kutoka nchini Marekani. Denzel alizaliwa Disemba 28 mwaka 1954 huko Vernon jijini New York nchini Marekani. Alikuwa mtoto wa pili kuzaliwa, akitanguliwa na dada yake mkubwa na mdogo wake wa kiume wa mwisho kuzaliwa. Washington kwa sasa ana umri wa miaka 69 na bado anafanya kazi za filamu kama kawaida. Washington amejizolea sifa nyingi na umaarufu mkubwa kwa kucheza filamu nzuri zilizotamba dunia nzima. Vilevile kwa kazi ya kucheza filamu zaidi ya 50 kwa kipindi cha zaidi ya miaka 45 iliyopita kumemwezesha Denzel kujipatia utajiri mkubwa wa fedha na mali. Mpaka kufikia Aprili mwaka 2024, inakadiriwa kwamba filamu zote alizowahi kucheza Washington zimeingiza mapato ya takriban dola bilioni 4.2 za Kimarekani, ambazo ni zaidi ya trilioni 10 za Kitanzania. Uwezo na umahiri wake wa kucheza filamu ndiyo umemwezesha kulipwa fedha nyingi kwenye kila filamu aliyowahi kucheza. Filamu zote hazilingani kwa bajeti, ubora na jinsi zinavyopokelewa na wapenzi na mashabiki wa filamu. Kuna baadhi ya filamu Washington amekuwa akilipwa dola milioni 10 za Kimarekani ambazo ni sawa na shilingi bilioni 25 za Tanzania. Vilevile basi, zipo baadhi ya filamu alizolipwa dola milioni 20 na zaidi. Mfano ni filamu aliyocheza na kuzinduliwa Januari mwaka 2021 iitwayo The Little Things. Washington alilipwa dola milioni 41 za Kimarekani na kumfanya kuwa kati ya wacheza filamu wachache wa Hollywood kulipwa kiasi kikubwa cha fedha kwa filamu moja tu. Hakika Denzel Washington ni mkali wa filamu mwenye kiwango cha juu kama vile unavyowazungumzia akina Michael Jordan ama Magic Johnson kwenye mchezo wa kikapu. Denzel yupo kwenye matawi ya kina Muhammad Ali, Joe Frazier, Mike Tyson na George Foreman waliotamba kwenye mchezo wa ngumi.
You may commence.
Oscar goes to Denzel Washington in Glory.
Baba yake Denzel alikuwa ni mfanyakazi wa idara ya maji kwenye jiji la New York na pia alikuwa mchungaji wa makanisa ya Pentekoste. Mama yake alikuwa ni msusi na mtaalamu wa kuremba wanawake na pia alikuwa anamiliki saluni yake mwenyewe. Kwa shughuli na kazi hizo za wazazi wake, alibahatika kuishi na kulelewa kwenye familia yenye kipato cha kati. Wakati huo, kipato na mahitaji ya nyumbani hayakuwa tatizo kwenye familia yao. Washington akiwa na miaka 14, baba na mama yake waliachana. Aliwahi kunukuliwa akisema kwamba mama yangu alinijulisha kwamba mimi na baba yako hatuko tena pamoja, lakini wewe utaishi na mimi. Tutajua tunaishije. Kitendo hiki cha wazazi wake kuachana kilimchanganya na kumpelekea kuingia kuwa karibu na vikundi vya watoto watukutu na wahalifu mtaani kwao. Alianza fujo na ugomvi akipigana na watoto wenzake shuleni mara kwa mara. Shuleni walitaka kumfukuza, lakini mama yake alikwenda kuzungumza na mkuu wa shule amsamehe na kumpa muda kidogo ajirekebishe. Mama yake aligundua mapema kwamba mazingira hayo anayoishi mwanaye yangeweza kumsababishia matatizo makubwa ya uhalifu na kuharibikiwa. Hivyo basi, mama yake akaamua kumhamisha kutoka shule hiyo ya kutwa na kumpeleka kusoma shule ya bweni ya kijeshi iitwayo Oakland Military Academy iliyopo jijini New York. Hatua hii ilimsaidia kuepukana na tabia mbovu walizokuwa wakiishi baadhi ya watoto wenzake hapo mtaani. Baada ya kutoka shule ya Oakland kuanzia mwaka 1970 mpaka 1971, Alisoma shule ya sekondari ya juu ya Mainland iliyopo jimbo la Florida. Denzel alinukuliwa akisema kwamba maamuzi yaliyofanywa ya kunipeleka shule ya bweni yalibadili maisha yangu kwa sababu nisingeweza kupona kwa mwelekeo niliokuwa na kwenda nao wakati huo. Watoto wenzangu watatu niliokuwa nao karibu sana na pia ndio niliokuwa natumia nao muda mrefu mtaani, kwa sasa ukikadiria wote kwa pamoja wameshatumikia vifungo gerezani karibu miaka 40. Walikuwa ni watu wema, wazuri, lakini mitaa ikawaharibu. Alipomaliza masomo ya sekondari ya juu, Washington alisoma chuo cha Texas na baadaye kusoma chuo kikuu cha Fordham mwaka 1972 na kuhitimu mwaka 1977 akitunukiwa shahada ya kwanza ya drama na uandishi wa habari BA in Drama and Journalism. Akiwa chuo kikuu cha Fordham alikuwa akicheza mchezo wa kikapu ama basketball nafasi ya mlinzi. Washington alipomaliza shahada ya kwanza chuo kikuu alitamani sana kuwa mwigizaji. Kwa hiyo akaamua kurudi tena chuoni kujifunza uigizaji. Alianza mafunzo rasmi ya uigizaji kwenye kituo cha Lincoln kilichopo chini ya chuo kikuu cha Fordham. Mwalimu wake wa Kiingereza na mcheza filamu Profesa Robert Stone alimwandikia barua nzuri sana Denzel ya kumwombea nafasi kwenye chuo cha uigizaji na filamu kizuri zaidi kinachoheshimika sana nchini Marekani. Barua hiyo ilimsaidia akajiunga na taasisi inayojihusisha na uigizaji iitwayo American Conservative Theater iliyopo San Francisco kwenye jimbo la California. Alikwenda chuoni hapo kusoma shahada ya uzamili ama masters, lakini hakumaliza. Washington alikaa kwenye chuo hicho kwa mwaka mmoja na kuishia njiani bila kumaliza masomo ya shahada ya uzamili na kuamua kurudi jijini New York kuanza rasmi shughuli za uigizaji kwa ajili ya kuingiza kipato na kukua zaidi. Safari ya uigizaji ya Washington haikuwa rahisi sana. Siku za mwanzoni alisota sana kabla ya kufikia mafanikio na kuona matunda mema ya kazi hiyo ya uigizaji wa filamu nchini Marekani. Alianza kwa kufanya kazi ya uigizaji akipewa nafasi ya kushiriki sehemu ndogo ya uhusika mdogo kwenye filamu kadhaa. Mwanzoni alifanya kazi kwa kiasi kikubwa akicheza filamu na maigizo mafupi mafupi yaliyokuwa yakifanyika kwenye majukwaa, yani theaters. Kwa wakati huo, mtu mweusi ilikuwa ni ngumu sana kupata mafanikio ya filamu. Ushiriki wake mdogo kwenye nafasi za uigizaji majukwaani haukumlipa sana. Kuna kipindi Washington alikata tamaa, akataka kuacha kazi ya uigizaji kwa sababu kipato alichopata wakati huo hakikutosha kulipa bili za maji, kodi ya nyumba, umeme pamoja na chakula. Kwa hiyo Denzel akaamua kutafuta ajira nyingine tofauti na uigizaji kusudi afanye kazi ya kuingiza kipato kinachomtosha kuendesha maisha yake. Alikuwa tayari kuachana na kazi ya uigizaji filamu na maigizo. Bahati nzuri wakati huo alikuwa na mpenzi wake wa kike aitwaye Pauletta ambaye alikuwa wakiishi pamoja. Pauletta ndiye aliyemzuia Washington asiache kazi ya uigizaji. Alimpa moyo na kumsihi sana kutoacha ndoto yake ya uigizaji. Haya yalikuwa ni mapenzi ya dhati kutoka kwa mpenzi wake. Denzel Washington alikuwa na mpenzi ambaye alijali zaidi mafanikio na ndoto za mpenzi wake kwa kumvumilia wakati huo wakiwa hawana mali nyingi wala utajiri. Pamoja kwamba kipato cha Denzel kilikuwa kidogo, lakini Pauletta alimtia moyo kutoacha kazi ya uigizaji. Wiki moja kabla ya Washington kwenda kuripoti kuanza kazi mpya aliyopata, alifanikiwa kupata nafasi ya kucheza uhusika wa Malcolm X kwenye mchezo wa Broadway Theater unaochezwa majukwaani kwa muda mrefu. Broadway Theater ni kumbi zinazobeba watu 300 hadi 500 mpaka 2000 wakikusanyika na kutazama maigizo ya filamu na tamthilia jukwaani. Kwa hiyo kwenye tamthilia mojawapo ndiyo Washington alipata nafasi ya kucheza akiuvaa uhusika wa mwanahistoria, mwanaharakati wa haki za binadamu na haki za watu weusi aitwaye Malcolm Little au maarufu alijulikana kama Malcolm X. Kikundi chenu kinachofanya Broadway Theater kikiwa kizuri na kazi zenu zikiwa nzuri, mashabiki watanunua tiketi nyingi za kujaza kumbi mbalimbali kwa miezi kadhaa. Kwa kipindi hicho, Washington alipata kipato cha uhakika, akafurahia kazi yake. Kwa hiyo mawazo ya kutaka kuacha uigizaji yakakoma rasmi. Denzel amecheza filamu nyingi nzuri na mpaka sasa bado anaendelea kucheza na kuandaa filamu nzuri zaidi. Mpaka kufikia mwezi Aprili mwaka 2024, Denzel Washington Amecheza na kushiriki kuandaa na kuongoza zaidi ya filamu 50 toka aanze kazi hii rasmi miaka ya 70. Baadhi ya filamu alizocheza Washington ni kama zifuatazo: Cry Freedom, filamu iliyozinduliwa mwaka 1987. Glory, filamu hii ikiwa ilizinduliwa mwaka 1989.
I'm not talking about words. I am talking about the violence in which people are baton charged by police, beaten up. I'm talking about police firing on unarmed people.
You may commence.
Mississippi Masala ya mwaka 1991, Malcolm X ya mwaka 1992, Philadelphia ya mwaka 1993,
If the master got sick, he said, "What's the matter, boss? We sick? We sick." You see, this is the thinking of the house Negro.
The Pelican Brief ya mwaka 1993, Crimson Tide ya mwaka 1994, Courage Under Fire ya mwaka 1996, He Got Game mwaka 1998, The Siege ya mwaka 1998, The Hurricane ya mwaka 1999, The Bone Collector mwaka 1999, Remember the Titans ya mwaka 2000, Training Day mwaka 2001, John Q mwaka 2002, Antwone Fisher mwaka 2002, Out of Time mwaka 2003, Man on Fire mwaka 2004, Inside Man mwaka 2006, Deja Vu mwaka 2006, American Gangster mwaka 2007, The Great Debater ya mwaka 2007, The Book of Eli mwaka 2010, Unstoppable mwaka 2010, Safe House mwaka 2012, Flight ya mwaka 2012, Two Guns mwaka 2013, The Equalizer mwaka 2014, Fences mwaka 2016, The Equalizer Part 2 ya mwaka 2018 pamoja na The Equalizer Part 2 ya mwaka 2023. Filamu zingine alizocheza Washington zimefanya vizuri sokoni kwa kuleta mauzo makubwa, akapata tuzo, zawadi nyingi na kumpa umaarufu mkubwa. Washington amekuwa maarufu sana nchini Marekani na ulimwenguni kote. Kwa sasa ana umri wa miaka 69, lakini bado anaendelea kucheza filamu kali kwa kiwango cha juu mno. Denzel Washington alikutana na mkeo Pauletta Washington mwaka 1977 wakiwa kwenye maandalizi ya filamu iitwayo Wilma. Wote wawili kwa wakati huo walikuwa waigizaji na wacheza filamu. Baada ya muda mfupi wakaanza mahusiano yaliyopelekea kuja kuishi pamoja kama wapenzi. Waliendelea kuishi pamoja na kufanya wote shughuli za filamu mpaka walipofunga ndoa Juni 25 mwaka 1983. Mpaka sasa ndoa yao imedumu kwa miaka 40, lakini wamekuwa pamoja kwenye mahusiano ya mapenzi kwa miaka 46. Denzel na mkeo Pauletta wamebarikiwa kupata watoto wanne. Mtoto wao wa kwanza ni mwanaume anaitwa John David aliyezaliwa Julai 28 mwaka 1984, akiwa yeye pia ni mwigizaji wa filamu. Mtoto wa pili anaitwa Katia, ni mwanamke aliyezaliwa Novemba 17 mwaka 1986. Mtoto wa tatu na wa nne walizaliwa mapacha. Mmoja anaitwa Olivia ambaye ni mwanamke na pacha wake Malcolm ambaye ni mwanaume, walizaliwa Aprili 10 mwaka 1991. Watoto wote wa Washington wamesoma mpaka elimu ya shahada ya chuo kikuu na pia wanajihusisha na sekta ya filamu na maigizo. Katia amechagua kufanya kazi nyuma ya pazia akijihusisha na uandaaji na uongozaji wa filamu, yani film producer and director, wakati ndugu zake wengine watatu wakicheza filamu na kuonekana kwenye runinga. Mpaka sasa mtoto wa kwanza John David Washington ndiyo ameonekana zaidi kwenye filamu kubwa zenye bajeti kubwa zaidi, hivyo kumfanya kuwa maarufu zaidi ya ndugu zake wengine. Pamoja na utajiri na umaarufu waliokuwa na Washington, amejitahidi sana kuwalea watoto wake kwenye maadili na nidhamu kubwa. Watoto wake wamesifiwa sana kuwa wenye adabu na nidhamu ya hali ya juu, tofauti kabisa na watoto wa mastaa na matajiri wengine wa Marekani. Watoto wake hawakuwahi kuhusishwa na utumiaji wa dawa za kulevya wala kujiingiza kwenye ulevi uliopindukia na makundi ya hovyo ya vijana watukutu na wahalifu. Wote kwa pamoja, Washington na mkewe Pauletta wamefanikiwa sana kulea na kutunza watoto wao vizuri. Washington ameshinda na kuwania tuzo mbalimbali.
Tuzo hizi zimekuwa zikiandaliwa na taasisi mbalimbali nchini Marekani na kwingineko duniani. Waandaji wa tuzo hutoa orodha kamili ya washindi pamoja na walioteuliwa kuwania tuzo husika. Washington amekuwa mstari wa mbele kuwania na kushinda tuzo mbalimbali kubwa duniani kwa kazi alizowahi kufanya. Miongoni mwa tuzo kubwa na maarufu zaidi alizowania na kushinda ni tuzo za Academy Award maarufu kama Oscar Awards zinazotolewa nchini Marekani. Ameshinda tuzo mbili za Oscar kati ya 9 alizowahi kuteuliwa kuziwania. Filamu ya Glory iliyozinduliwa mwaka 1989 ilimpatia tuzo ya mwigizaji bora wa kiume msaidizi kwenye sherehe za Oscar zilizofanyika mwaka 1990. Tuzo nyingine ya Oscar aliipata kwenye sherehe za utoaji tuzo mwaka 2002. Tuzo hii ya mwigizaji bora wa kiume aliipata baada ya kufanya vizuri kwenye filamu aliyocheza mwaka 2001 iitwayo Training Day. Orodha ya tuzo alizowahi kuwania na nyingine kushinda ni ndefu sana, kama vile Tony Award, Screen Actors Guild Award, MTV Movie and TV Awards, Primetime Emmy Award, Golden Globe Award, Berlin International Film Festival, Film Critic Awards, NAACP Image Award ambayo inatambulika kama US Based National Association for the Advancement of Colored People. Denzel Washington amekuwa mstari wa mbele kushiriki kwenye shughuli za kijamii na wakati mwingine akitoa misaada ya ufadhili kwenye shughuli za elimu, afya pamoja na mazingira. Washington na familia yake kwa kupitia taasisi yao ya msaada wamekuwa wakitoa misaada ya fedha kwenye shule, vyuo na taasisi mbalimbali zinazohitaji. Mwaka 2007, Washington kupitia taasisi ya familia yake alitoa ahadi ya kuchangia chuo dola za Kimarekani milioni 1 sawa na shilingi bilioni 2.4 za Kitanzania. Amekuwa akitoa dola 100,000 kila mwaka mpaka kukamilika dola milioni 1 alizoahidi. Wayne College ndicho chuo ambacho kiliandaa timu ya wanafunzi walioshindana na kushinda mijadala mikubwa nchini Marekani, ikiwashindanisha wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali. Washington alicheza filamu iitwayo The Great Debaters iliyozinduliwa mwaka 2007 ikieleza hadithi na matukio mengine waliofanya wanafunzi na profesa wa chuo hicho mwaka 1935 mpaka kupelekea kushinda mashindano kadhaa ya vyuoni. Lengo la msaada huu wa fedha ni kufadhili timu za wanafunzi wanaojadili mambo mbalimbali chuoni hapo. Tutaizungumzia zaidi filamu hii kwenye sehemu ya pili ya makala hii. Mwezi Aprili mwaka 2009, Washington alitoa msaada wa fedha kiasi cha dola 50,000 za Kimarekani kwa klabu ijulikanayo kama Roswell Boys and Girls Club. Washington akiwa mdogo, wazazi wake walimwandikisha kwenye klabu hii kusudi kumsaidia asiingie kwenye makundi mabaya ya uhalifu mtaani kwake. Klabu hiyo ilianzishwa mwaka 1965 ikilenga kuwaweka watoto sehemu moja na kujifunza mambo mbalimbali ya maisha. Wazazi wengine wenye shughuli nyingi na kutumia muda mchache nyumbani huandikisha watoto wao katika klabu hiyo. Watoto wakishatoka shuleni, badala ya kurudi nyumbani, wanakwenda kwenye klabu hiyo na kujifunza mambo mbalimbali. Muda mwingi watoto hawapo kwenye klabu hizi, wanatumia muda wao kucheza na kufanya shughuli nyingine tofauti na zile wafanyazo shuleni. Washington aliwahi kumlipia ada ya chuo kikuu cha Oxford marehemu Chadwick Boseman. Hadithi yake iko hivi. Phylicia Rashad mwenye miaka 75 sasa ni mcheza filamu wa kike nchini Marekani na rafiki mkubwa wa Denzel Washington, lakini pia ni mkuu wa koleji ya sanaa na maigizo katika chuo kikuu cha Howard kilichopo jijini Washington nchini Marekani. Kwa hiyo ana kazi mbili kubwa, kufundisha chuo kikuu na pia anacheza na kuongoza filamu nchini humo. Rashad amekuwa akifundisha sanaa ya uigizaji katika vyuo kadhaa nchini humo. Mwigizaji maarufu na star wa filamu ya Black Panther, Chadwick Boseman, alisoma shahada ya sanaa katika sanaa za maonesho na filamu katika chuo kikuu cha Howard na kuhitimu mwaka 2000. Akiwa chuoni hapo, mwigizaji na mwalimu wake Phylicia Rashad alipenda umahiri wake wa kuigiza. Kulikuwa na utaratibu wa wanafunzi wa chuo hicho vinavyofundisha sanaa za maigizo na filamu kusudi wajifunze zaidi, lakini mafunzo hayo ya ziada kipindi cha joto yalipaswa kulipiwa. Hata hivyo, baadhi ya wanafunzi hawakuwa na uwezo wa kulipa. Hivyo basi, Rashad akawaomba marafiki zake akiwemo Washington wasaidie kulipia baadhi ya wanafunzi wakajifunze zaidi sanaa ya maigizo na filamu katika chuo kikuu cha Oxford nchini Uingereza. Wanafunzi 9 kutoka chuoni hapo walikubaliwa kwenda Oxford, akiwemo Chadwick kipindi hicho cha majira ya joto. Washington alikubali kulipia wanafunzi hao, lakini hakutaka taarifa zake ziwekwe wazi na wala kutangazwa. Washington alilipia wanafunzi hao ambao hata hakuwa akiwafahamu wala hakuwahi kukutana nao. Alikuja kufahamika baadaye kwamba Chadwick Boseman alilipiwa na Washington na baadaye yeye mwenyewe alitamka hadharani akimshukuru kwa kufanya hivyo. Hii inaonyesha jinsi Washington alivyo, sio mpenda makuu, lakini vile vile sio mtu wa kujikweza, sio mtu wa majigambo, sio mtu wa kujionyesha kwamba ni tajiri na mwenye mafanikio makubwa kimaisha na kazi zake za uigizaji, uongozaji na uzalishaji wa filamu.
Gracefully and privately agreed to contribute. As fate would have it, I was one of the students that he paid for. Imagine receiving a letter that your tuition for that summer was paid for and that your benefactor was none other than the dopest actor on the planet.
Usiache kufuatilia Makini TV kwa sababu makala hii itaendelea sehemu ya pili. Tutakwenda kujikita zaidi kufanya uchambuzi wa baadhi ya filamu zake kali zaidi kuwahi kuzicheza maishani mwake. Lakini pia sehemu ya pili ya makala hii tutaeleza kwa kina namna filamu hizo zilivyoweza kupokelewa na mashabiki, kuwapa burudani na kubadilisha maisha yao. Usisahau kusubscribe channel hii ya Makini TV upate habari motomoto za michezo, siasa, elimu, burudani na filamu. Makala hii imeandikwa, kuandaliwa na kuhaririwa na mwandishi wa Makini TV na kusomwa na mtangazaji Bryson Mshana. Napatikana kwa simu namba 0787 56 87 33. Barua pepe ni mshanabryson@gmail.com. Lakini vile vile unaweza kunipata kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Bryson Mshana.